Hapo siku hizi utakuwa ukianza kuimba, mimi hapa naondoka. Unakuwa unakaa mwenyewe. Wewe unapiga piga tu.
Wewe hapo nakujua tu roho yako mbaya, nakujua tu roho yako mbaya.
Sasa wewe uone hapa tumejificha, unapiga mikelele, sisi tutakamata kama tumekaa chimbo.
Hata kujificha kwa mimi nisimbe, kwa mimi nisimbe.
Sasa ndio uimbe tu, unaimba tu, unaimba tu kila siku kila siku tu.
Wewe hapa mimi naimba nyimbo ya mzungu. Ndio. Wewe ni hapo inabidi wewe ukae kimya.
Ah, unajua Kiingereza wewe? Ah, Njeri.
Najua, najua. Hujasikia nilivyoimba? Hujasikia nilivyoimba?
Ah, nikwambia sijasikia utarudia. Basi nimesikia.
Ya mzungu, sio ya mbongo mbongo. Ni ya mtu mweupe huyo.
Basi mimi mwenyewe mweupe vile vile.
Wewe mweupe?
Ndio.
Wewe mweupe?
Wewe ni hapa sasa unanionaje?
Sasa wewe kama mweupe na Beyonce atakuwa nani?
Mweusi.
Ndio maana wewe leusi. Ndio maana hapo unajua sisi wabishi sana, sisi Waafrika wabishi sana. Ndio maana tumepewa ngozi nyeusi nyeusi. Mbona tu tungekuwa hata wazungu? Mbona tungekuwa wazungu?
Alafu Njeri, sasa kwa nini kuna Waafrika weusi alafu kuna wazungu? Kwa nini?
Wewe unajua sababu? Ila hata mimi sijui. Najiuliza kwani sisi tuko weusi? Afu wale weupe, afu wana nywele nzuri hao.
Nywele zao wazungu laini zinadondoka hivi ukizichana zinakuwa hadi mgongoni na Wahindi na Sasa kwani si hapa kati Mungu anatuumba alifanyaje fanyaje mbona si hapa akatuwekea nywele ngumu ngumu?
Sisi hapa wabishi. Ndio maana tumevaa manywele magumu. Wewe hapa tu tuna nywele ngumu lakini tunavaa mawigi. Eti na sisi tunaiga uzungu. Wewe kwa tungepewa uzungu tungeiga nini?
Lakini ni hapa si mzungu.
Wewe mzungu? Ha, sambana mzungu, sambana.
Au nioni?
Wewe mzungu?
Mzungu.
Ha, ha, mama.
Ah.
Mzungu hivi. Mzungu hivi ana vinywele vya hivi.
Unanicheka. Nini sasa nywele?
Ha, vimejidilika dilika.
Sasa si kwani si mzungu si mweupe, Mwafrika si mweusi?
Wewe hapa mweupe.
Njeri, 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 Njeri.
Dunia imeisha hii.
We hapo unanionaje? Wa blue? Au ndio.
Kwa hapa ni mweupe kabisa kabisa mweupe. Ina hivi vinywele hivi.
Vyangu.
Vipilipili. Mzungu wa koko huyo, mzungu koko huyo.
Sasa ngoja sasa nikwambie, mimi hapa mamangu aliniambia mwanangu wewe hapo mzungu wa roho. Kwa hiyo ndio maana nywele zangu mimi hapa nyeusi ngumu ngumu, lakini rangi yangu nyeupe kwa sababu mimi hapa mzungu wa rohoni.
Mzungu wa rohoni.
Ndio. Mimi mzungu wa roho. Sasa wewe hapo wewe.
Wewe hapo ngoja nikwambie mzungu wa Afrika wote hapa ni Haji Manara tu.
Jamani, mimi naitwa Eva watu aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Hey, mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto wa Kisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa
Umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.